Kinyonge, mguu wa unyanyuki, goli mbili soma siara, shabiki bosi, shabiki wa klabu ya Azam FC leo akiwa yuko Hobi Tabani. Shabiki bosi, mambo
Sasa unataka nikujibu nini?
mambo,
Mambo nini sasa? Mambo majibu yake safi. Unaona hapa kuna hali ya usafi, kuna hali ya shwari hapa, kuna hali ya salama hapa.
bila salama dakika 90.
Umeisha salama vipi? Salama nani hapa? Wewe mbona wewe vipi na wewe? Eti bila umeisha salama, umeisha salama upande wa tumepata ushindi sisi.
Umwezi Yanga,
Basi nakuuliza wewe umeisha salama tumepata ushindi? Au mimi sikustahili ushindi pale?
umwezi Yanga, kumbe ulistahili ushindi.
Sasa mimi ni mwenyewe nikistahili ushindi, nimeshatokea hapo unaweza kuniambia eti baadaye unipe pole, unaweza kuniambia eti mpira umeisha salama. Niache.
Shabiki bosi, una steka yako ana kilo 900 wanasema.
Niache, ndio hayo maneno lazima yatokee. Si tumeshafungwa. Lazima yatokee hayo maneno.
Wanasema leo Sopo hajakuwepo.
Nakwambiaje maneno lazima yatokee, tumeshafungwa, hamna namna.
Unazungumzaje mchezo?
Waseme lolote wanaotaka wao, waache.
Unazungumzaje mchezo?
Mchezo ulikuwa umekuwa mbaya, mchezo mbaya, tumefungwa. Mchezo mbaya.
Lakini bado una nafasi ya kugombania mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu ndio nini? Mshindi wa tatu ndio nini? Wewe mshindi wa tatu ni nini? Haya, sasa na bingwa eti mshindi wa pili sijui, mshindi wa tatu ni nini? Hakuna mambo ya mshindi wa pili, ubingwa ndio unaotakiwa, lengo ni kuwania ubingwa. Kwa mambo mshindi wa pili, wa tatu wangapi havihusiani, ndio nini sasa iko?
Kwa hiyo bonge cheza na Simba.
Nakwambiaje? Hem, tafuta kwa hoji wengine bana. Wewe unachotaka ni nini mimi? Mimi unavyoongea hivi unaniumiza. Hivi unaniumiza. Utaanza kuniwazisha kwa nini draw haikuniletea Simba?
Mchuma anakubembeleza. Mchuma anakubembeleza. Faisal vipi leo Faisal?
Yaani wewe unachotaka ni nini? Unataka uniumize nini?
Faisal. Faisal. Faisal unamzungumzaje Faisal?
Faisal Salum amekuwa na kiwango bora, lakini ndio tumeshafungwa. Basi sasa unataka ni nini mimi niongee?
Sasa bado una nafasi ya mshindi wa tatu. Kwa hiyo unamuomba nani?
Nimekwambia mshindi wa tatu ndio nini?
Si unaweza kalipa kisasi kwa Singida ama Simba moja, si unazungumza bingwa huyo wa tatu anakuwa.
Nimekwambia mshindi wa tatu ni nini? Bingwa wa tatu sana anapewa nini? Ananufaika nini? Alama iko wapi? Haya, umepewa pesa, pesa unazipeleka wapi? Sisi tuna shida na pesa. Sisi tuna shida na makombe bana, sisi hatuna shida na pesa.
Pia hamna shida na lamba lamba.
Sisi tuna shida na nini? Hataki mshindi wa tatu, hataki mshindi wa pili.
Kwa hiyo pia atie kwenye documentary.
Niache, niache, niache.
Ikiwapendeza.
Niache, niache.
Mtani hapo yupo anakusaidia mtani, msaidie, anakusaidia.
Kwa nini? Kwa nini?
Nimekushangilia umeshindwa, pole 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 pole.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini sasa? Yani nakwambiaje, wewe unachotafuta ni kwamba mimi yani niseme kwamba ni bora sasa ile documentary ingefanyaje?
Hapana, msamehe, msamehe, msamehe.
Niache, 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 niache na wewe. Mbona ukorofi na nyie?
Mchumba
Kwani mnachotafuta ni nini? Mnachotafuta mimi ni nini?
kidogo mapenzi
Pole sana.
Nisikize, naomba mniache wasi. Mimi naishiwa nguvu kwanza kusimama hivi.
kidogo.
Ah, pole pole.
Mwite AZIZ KI.
Naishiwa nguvu.
Mwite AZIZ KI.
Naishiwa nguvu.
Unamzungumzaje AZIZ KI?
Sasa ile goli unataka uniumize tena, niache.
Nimekuumiza wapi?
Wewe ujiona lile goli, ujiona lile goli.
Msaidie, msaidie, msaidie.
Kwani kuna haja gani ya kwanza kunisumbueni jamani? Si mmoja walioshinda.
Kifanyike kitu gani?
Mimi ni kocha, mimi ni kocha.
Na aliyeshinda
Sisi tumeshafungwa, sisi tumeshafungwa. Hakuna kinacho kingine.
Kwani kocha anacheza?
Kitu gani kifanyike?
Wafanye maboresho jamani. Viongozi mnatusikia, viongozi sisi tunaumia, tunapambana. Huko Dar es Salaam nimetamba siku nzima ya safari ya Mudi jana. Nimetamba siku ya Jumanne, siku ya safari nimetembea Dar es Salaam nzima. Nimetamba na spika kubwa natangaza Azam kama nilivyofanya kutangaza Azam Azam. Haya, mimi narudije Dar es Salaam?
Mshindi wa tatu anamsubiria bado yupo.
Mimi naishije?
Goli la AZIZ KI ndio limekuumiza sana.
Lile goli usiniambie hivyo, unaniumiza. Unataka nizimie, unataka niishiwe nguvu zaidi.
Lakini utamfunga Singida ama Simba moja si anakuja?
Wana hela. Ah, wewe labda Singida, labda Singida.
Unamtaka nani? Simba.
Yote ya yote, mara yote ya yote. Nishinde nifanyaje? Sio malengo ya klabu. Malengo ya klabu ni kuchukua ubingwa.
Mpe nauli. Mpe nauli.
Unataka ubingwa?
Sio nataka ubingwa, kwa ile haina maana. Yaani hapa mimi unaniwazisha kwamba niseme kwamba kwa nini kwenye zile nini, kwenye ile draw asikuletewa Simba. Huyu kwa sababu amekuwa amenifunga kwenye mechi muhimu ya ligi, amenishusha pointi. Haya, amenifunga kwenye nini? Kwenye mechi muhimu ya Azam Sports Federation finali hapa hapa Mkwakwani. Amenifunga tena kwenye mechi na mechi muhimu ya kwanza msimu Huu msimu wao wameanza vizuri. Uongo zambi, Young Africans wameanza msimu vizuri kwa furaha, kwa kushinda mechi ya ushindani, kwa kupata ushindi.
Pole sana. Pole sana.
Sasa mimi
Unabidi umfunge naye Singida ama Simba.
niacheni sasa.
Wewe mfunge Singida.
Yatakwisha. Yatakwisha haya.
Bosi. Bosi mche, shabiki bosi.
Kwani unaniachaje basi?
Shabiki bosi.
Timu yako unavyoiona itachukua ubingwa kweli?
Simama bwana. Simama.
Itachukua ubingwa ndio.
Mchezo huko hivyo bwana, mchezo huko.
Mshindi wa tatu eh?
Wewe msubiri Singida tu.
Kuna mshindi wa tatu?
Msubiri Singida mpambane naye.
Jamani, naomba niache.
Msubiri Singida mpambane naye.
Niacheni jamani.
Zimetamatika uwanja wa Mkwakwani mkoani hapa ashapata.
Mtake engineer au nyinyi mshapata?
Macha Gifti, tuambie mchezo ulikuwaje?
Ni mechi nzuri. Mwanzo ilionekana kama kulikuwa kuna kukamiana. Kipindi cha kwanza ukiangalia mechi tension ilikuwa iko juu sana. Faulu zilikuwa ziko nyingi sana. Kulikuwa kuna vita kubwa sana kwenye safu ya kiungo. Hakukuwa na mashambulizi na nafasi nyingi za wazi sana kwenye kipindi cha kwanza. Kwa maana kila timu ulikuwa unaona ilikuwa inajaribu kucontrol mchezo, inajaribu kujenga mashambulizi, lakini timu nyingine ilikuwa inajaribu kureact kwa haraka na kwenda kutuliza mashambulizi. Lakini kipindi cha pili unawapongeza Yanga namna ambavyo waliusoma mchezo, wakaweza kubadilika kwa haraka, wakaongeza nguvu kwenye kushambulia, kwa sababu wao walikuwa wanafika mara nyingi kwenye zoni ya mpinzani, lakini kulikuwa kunakosekana ubunifu wa kutengeneza nafasi nyingi za wazi kwenye eneo la mwisho. So baada ya mabadiliko ambayo yamekwenda kufanyika, tukaona ile nguvu yao imeongezeka kwenye eneo la mbele, wakatengeneza nafasi nyingi, wakawalazimisha Azam FC kufanya makosa mengi zaidi. Japokuwa kulikuwa kuna matumizi mazuri ya nafasi za mwanzo, kulikuwa kuna nafasi kama tatu hivi za wazi ambazo walizikosa. Ngushi alikosa nafasi, Max Nzengeli alikosa nafasi, lakini unaangalia namna ambavyo walikwenda kureact baadaye. Mwalimu alivyokuwa anazidi kusoma mchezo akaona kabisa kuna kitu ambacho Ngushi hana pale mbele, kuna ile aggressiveness ambayo inakosekana pale mbele, akamweka Mzize. Tunajua ni mchezaji ambaye yuko aggressive, pamoja na AZIZ KI ambaye tunajua ni creative player, ni mchezaji ambaye ana ubunifu. Wakaenda kuongeza ubunifu kwenye eneo la mwisho, wakaenda kuwa wakatili zaidi kwenye eneo la mwisho, na tunaona amekwenda kupatikana magoli mawili. AZIZ KI alishamsoma golikipa Zuberi Foba kwamba sio mzuri. Tunaona namna ambavyo amechagua engo goli la kwanza, lakini unaona aggressiveness ya Mzize kwenda kupress imekwenda kuwaongezea goli la pili. Kwangu nawapongeza sana shambulizi. Lakini kipindi cha pili unawapongeza Yanga namna ambavyo waliusoma mchezo, wakaweza kubadilika kwa haraka, wakaongeza nguvu kwenye kushambulia, kwa sababu wao walikuwa wanafika mara nyingi kwenye zoni ya mpinzani, lakini kulikuwa kunakosekana ubunifu wa kutengeneza nafasi nyingi za wazi kwenye eneo la mwisho. So baada ya mabadiliko ambayo yamekwenda kufanyika, tukaona ile nguvu yao imeongezeka kwenye eneo la mbele, wakatengeneza nafasi nyingi, wakawalazimisha Azam FC kufanya makosa mengi zaidi.